Bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini kesho Februari 1, 2023 wanatarajia kufanya uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti rafiki wa maji. Uzinduzi utakaofanyika katika eneo la chanzo cha maji cha Mtawanya, Manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Akiongea na waandishi wa habari leo Januari 31, 2023, mkurugenzi wa Bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini ndugu Jumanne Sudi Mpemba ameelezea lengo la kuzindua kampeni hiyo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, leo tumekutana katika ofisi za Bodi ya Maji ya Bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini. Nimewaita kwa jambo moja kubwa la uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti rafiki wa maji katika maeneo ya vyanzo vya maji katika mkoa wetu wa Mtwara. Bonde letu la Ruvuma katika mipaka yake ya kiutawala linajumuisha mikoa mitatu: mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi. Kwa hiyo moja ya majukumu yetu makubwa ni kusimamia, kuratibu na kutunza vyanzo vya maji, na shughuli zinazojumuisha utunzaji na uhifadhi wa vyanzo vya maji ni kupanda miti rafiki ya maji kwenye vyanzo, rafiki wa maji kwenye vyanzo. Kampeni hii ya upandaji wa miti rafiki wa maji ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupanda miti aina ya mkuyu ambayo ni rafiki wa maji katika chanzo cha maji cha Nzovwe kilichopo kata ya Mwakidete jijini Mbeya. Kampeni hii au uzinduzi wa kampeni hii ulifanyika mwezi Novemba mwaka 2002, ilikuwa tarehe 16. Baada ya uzinduzi huo uliofanywa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maelekezo na maagizo ni kwamba bodi zote 9 za maji katika usimamizi wa rasilimali za maji nchini Tanzania bara ziendeleze kampeni hii ya upandaji wa miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji vilivyotambuliwa na kuhifadhiwa. Kwa upande wetu wa mkoa wa Mtwara, katika bonde letu la Ruvuma na Pwani ya Kusini, uzinduzi huu utafanywa na Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, kesho tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wa 2023. Lengo kuu la kuzindua kampeni hii ni kukabiliana na changamoto tunazozipata katika kutoweka kwa vyanzo vya maji zinazosababishwa na shughuli zisizoendelevu za kibinadamu. Miongoni mwa shughuli hizo ni kilimo kisichoendelevu kando kando au karibu na vyanzo vya maji vinavyosababisha mmomonyoko wa udongo, lakini kilimo hicho kinachotumia viuatilifu. Kuna ukataji wa misitu yetu kwa ajili ya biashara ya mkaa na ujenzi. Kuna uchimbaji wa madini katika karibu na vyanzo vya maji unaosababisha uchafuzi na kutoweka kabisa kwa vyanzo, na shughuli nyinginezo kama utupaji wa taka sumu. Vyote hizi ni changamoto kwa uendelevu wetu wa vyanzo vya maji. Bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini, katika kutekeleza mpango huu wa utunzaji wa vyanzo vya maji, limefanya shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za kuelimisha jamii. Tunajua ndugu waandishi wa habari, jambo muhimu kabisa ni kujaribu kukutana na jamii yetu inayozunguka maeneo yote ya vyanzo, wapate elimu ya umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji.
Mtazamaji, tukushukuru kwa kufuatilia Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.